Miezi zaidi ya 7 kisha kuanzishwa kwa operation za pamoja kati ya jeshi ya Uganda na hiyo ya Congo FARDC dhidi ya wagaidi wa ADF, matokeo yaonekana sasa uwanjani. Isipokuwa ngome kubwa za waasi kudhibitiwa na jeshi hizo mbili, vijiji vingi vimeanza pata sasa amani na ukimya. Eneo ya kaskazini mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vijiji vilivyokuwa vimebaki ukiwa, wakaaji wameanza rudi. Hapa mjini Boga jimboni Ituri, wa magaidi wa ADF walishambulia mji huu na kuwaua wakaaji zaidi ya 100. Watu waliweza kimbia shambulizi hiyo na katika vijiji jirani. Ila kisha kuanzishwa kwa operation za UPDF na FARDC, usalama umeanza rudia na shughuli za biashara zaonekana. Wakaaji wasifia operation za jeshi ya Congo FARDC na hiyo ya UPDF.
Kama watu waliweza kufa kwa Boga leo, kama tunarudi wakati tuliweza kimbia, wakati jeshi waliweza kurudi Kameme, hali waliweza kupiganisha na adui wenye walikuwa karibu hapa, waliweza kurudi. Kwa sasa bora salama inaanza rudi polepole. UPDF ilikuwa inatumika sasa, namna tu unasikia wakati wanafika kwa pori, wanaona adui wako na kataziwa kufanya kupiga hata masasi bila ruhusa ya askari zetu za Kongo. Ile imeendelea kuleta tena woga kwa sisi. Arme zote za Kongo na ya Uganda tunafurahia, isipokuwa probleme iko tu, unasikia wakati wanafika kwa pori kunakuwa muda mwingine confusion. Wale waadui wamevaa nguo sawasawa na za kwetu, huku imekuwa ngufu namna ya kuweza kuwapiga. Hivi ombi yetu nakuwa nguo za askari za kwetu zingekuwa tofauti na wale wa pori, hivi waruhusu waweze kufanya operation vizuri.
Tuko mubaya, hatuko nafika kushamba, tuko nakula chakula ya kuuzauza, franga haiko, tuko hapa hivi, tuko mubaya. Kuboga tuko mubaya, mambo hatuko nafika kumashamba yetu. Sécurité iko lakini si bengine hatuko nafika kumashamba yetu, tuko mbali na mashamba.
Nyie tangu FARDC fikia hapa na wale wa Uganda, munaona kimya imerudi?
Alaki, iko narudi lakini pembeni pembeni fujo iko. Tunapenda tu msaada ikuwe ya kutusaidia.
Nashukuru kwa kutukanika hapa bwana. Kwa kuhusu sécurité ya Boga, vraiment hatuko salama. Depuis incursion ya ADF hapa Boga hatuko salama. Vraiment à 2 km na centre hautakuta population. Gisi unatukuta hapa ndio tuko concentré mui entité. À 2 km na centre population haiko.
Ni vile ndikimbia nafasi ina net mimi siarudia kwa mwingine.
Kwa nini ulirudia sasa?
Mimi narudia, mimi nikiangalia mwingine kama inaendelea namna gani. Nilirudia, nilifika ina net mimi siarudia kwa Boga. Tayari mimi taximan. Nilifika kuona nyumbani kama iko namna gani. Nikisikia wa Uganda wanaingia kwa nyumba, tayari nilirudia nikakuta mwingine tayari, lakini hata nilirudia mwingine hayakuwa mzuri sana. Wakomando wanafanya kazi kabisa. Wakomando na wa Uganda. Wakomando nashukuru kabisa, waendelee na kazi, lakini na wa Uganda wanakamatana kazi moja.
Si ba jeune Boga tu wa regretter fo yele leo tu kwa shimama shimama tu kusatra pa bule kazi haiko kule pembeni tu kwa kwenda mwaete vraiment tu kwa souffrir trop juu ya kubakia tu hapa. Tulikuwa twazoea kukwenda kule pembeni bashamba wapi tukwapata kule mwaya chakula mwaya lare yele leo si bote twayalana tu kusatra hapa fasi ya kukwenda pana juu kule pembeni insécurité. Nilikimbia ba mwezi mwa sasa hii nane ilipita nisharudia sasa iko basi nilikimbilia Buni. Nimerudia tu kuona basi kula haiko kwetu, omwe tukale tu hapa basi tutakala kula tutaweza kule njalo mwe tubakie tu hapa omwe hata huku juu ya usalama nyewe iko kidogo njo naacha tunarudia, lakini kule pembeni kumashamba tuko naenda tuko tu kusatra juu ya FARDC nakuja hapa na wale watu wa Uganda wa jeshi ka usalama kidogo kidogo kamerudia, lakini huko pembeni pembeni bado hatujanja enda. Tunaomba msaada kwa gouvernement vraiment ifae nguvu yote igombanishe wale wa rebelle nyo watusumbua kule pembeni juu tuanjenda tena kumashamba juu hapa kusatre kitu pana si ba garçon tu kwa souffrir fo na ba mama na ba papa barabara ile njo tena usiseme kule ubarabara vile bi wasumbua si sana ba FRPI presidente il faut amalize ba vita le si amalize ba vita ba barabara ikwe bien mouvement tuanjenda huko na kule juu tuishi bien.
Mang'ombe zote washazipeleka, tuko tu hivi, maziwa tena kukunya haiko.
Watu gani wao?
Hao tu wana mgambo tu.
Kiongozi wa shirika la raia ya Boga, ambapo watu wengi waliweza uawa katika kempi ya wahami, akumbuka siku hilo na kupatia sifa wanajeshi wa Uganda na hao wa FARDC katika kazi ambao wanafanya kwa kuwachapa wagaidi wa ADF eneo hiyo.
Jina langu ni Kandole Kawa Gaston. Hapa tuko kwa chefferie ya Wahema Boga, territoire d'Irumu, kwa province ya Ituri. Hali ya usalama haiko nzuri sana, lakini inaendelea kuwa nzuri kidogo kidogo. Hapa ninasimama fasi waliua watu tarehe 30 mwezi wa 5 kwa 2021. Massacre ilifanyika hapa, amo yote waliua maiti, waliua 57 personnes sehemu hii. Zaidi majorité ilikuwa Wanyali, kabila la Wanyali na Wahema wenye walijenga pembeni hapo walikufa ndani kama tano, lakini majorité ilikuwa Wanyali. Kwa sasa wote walishakimbia wadéplacés, lakini hali ya mauaji inaendelea. Hata nyuma walirudia wanaua kwa Bioma na sehemu zingine. Zaidi ADF. Hali ya kisha mauaji hii tulikimbia, watu walikimbia Bunia, Uganda, kwa Walendu Bindi, tuliteseka sana, kisha watu wanaanza kurudi wakati FARDC ilianza kuleta salama kidogo, ndio watu walianza kurudi hapa, lakini watu wengi wako déplacés internes, hawako kwa manyumba zao. Wanyabwisha tunaishi nao, lakini wao walianza pata vita kule kwao, fasi walikuwa Malibongo, Mapipa, Chabi, wakakimbilia hapa ndio wakakuwa na site yao na Wanyali na site yao, na ile vita yao walikuwa nayo kule na Wanyali ndio waliendelesha hapa. Wakati ya massacre ilionekana wengi wenye walikuwa ngambo ya ADF ilikuwa Wanyabwishi na Wanyali ndio walikufa siku ile, Wanyabwishi hata mmoja hakukufa. Ufugaji, mifugo imeisha, zimekufa, ng'ombe zimekufa, mambuzi, vitu vyote vimeisha. Ufugo imepata pigo kubwa sana, imeisha kabisa.
Na wanani wanafanya hiyo jambo?
Jambo hii kwanza, mifugo walikuwa wanapora ng'ombe, wanapora kuku, mbuzi, vitu vyote, na kisha fasi watu walikimbilia, hakuna majani, pâturage hakuna, ziliendelea kukufa.
Ni ADF hasa sasa.
Na sasa ADF iko ndio ninakwambia inakamata watu tuseme kilomita 6 kutoka fasi tuko hapa. ADF inakamata pale watu 12, ilichoma na manyumba. Jeshi la Uganda lilipima kuenda kupigana na wao, wanajificha na FARDC. Hiyo FRPI naye ni adui kubwa, aliweza kupora miaka kama tangu miaka 1900, mwaka wa 2001 FRPI ilianza na kupora mali mpaka leo hawayapumzika, wanaendelea kupora mali.
Na nyinyi mnaestime ng'ombe ngapi ambazo na zimeporwa?
FRPI tulikuwa ku réunion Bunia, wanasema kama ng'ombe zinaweza kuwa environ 45,000 zenye zilishaporwa na FRPI.
Na wanazitia wapi?
Rapport ya HCR yenye ilifanyaka Bunia.
Na wanazitia wapi?
Wanazikula, zingine wanauzisha kuuza bunduki hivyo waendelee na kazi yao ya kimilisi.
Wewe en tant que société civile ya Bahema hapa Boga, una ujumbe gani ku viongozi?
Kwa ujumbe tunahitaji kwanza ngambo ya ADF na allié wake Munyabwishi wamalize ile vita, force ya mutualisation waipe nguvu iweze kumaliza ile vita, watu warudi na salama. Na FRPI iko ndani ya processus, wamalize processus hii, ilisha dumu miaka mingi, watoshee bunduki na sisi tupate salama.
Bo, twambie huku kumekuwa hiyo maoperation UPDF na FARDC, nyinyi mnaitazama je?
Kwa kweli tunaifurahia kwa sababu tangu UPDF ilikuya, salama inaingia zaidi kuliko FARDC peke yake. FARDC peke yake ilikuwa wadogo, hawezi kuenda kupori kufata adui, walikuwa wanangoja défensive, adui ndio anakuya ndio wanapigana, lakini na UPDF wanafata adui ndani ya pori kabisa. Lakini wanachukua sehemu moja, hawayaenda kwa parcelles zao kabisa. Tunahitaji waweze kuendelesha operesheni hii ishe, imalize adui, wamfate, wampige, wamumalize kabisa.
Tukumbushe kuwa operation za pamoja UPDF na FARDC zilianzishwa tarehe 30 Novemba mwaka wa 2021 na zaendelea katika mtaa wa Beni na jimboni Ituri, ambapo wagaidi wa ADF washotwa kidole kuwaua mamia ya watu kwa upanga na kwa masasi. Miongoni mwao mwakuwa watoto hata wamama, huku shirika la raia wakiendelea kuomba kukomeshwa kwa mauaji hayo.